Karibu sana mpenzi mtazamaji wa Mwangaza TV kwenye kipindi cha Nafasi Nyingine, Mwanzo Mpya. Ni katika kipindi hiki ambacho huwa tunakupatia nafasi wewe ambao umeingilia katika mambo ya ulaguzi, wewe ambao umeingilia katika mambo ya uhalifu ama umeingilia katika changamoto zozote tu za maisha na mwisho ukaweza kupata nafasi nyingine katika maisha yako, na ndiposa tunasema kwake Yesu kunalo tumaini. Siku ya leo tuko na mgeni wetu ambaye ni Josphat, na kwa wengi ambao wanamfahamu, lakini siku ya leo tutampatia nafasi na ili akaweza kujitambulisha, na pia wewe ambao ungekuwa na jambo lolote ungependa kushare ama kusemezana na sisi, tunakupatia wakati na tunakupatia nafasi kupitia nambari yetu ya rafa 22914 22914, ama kwenye Facebook ni Mwangaza TV na kwenye YouTube ni Mwangaza TV Kenya. Tuandamane hadi tamati. Mimi ni Margaret Wangari K. Karibu sana Josphat, na shukran kwa kukubali kukuja katika studio zetu.
Asante.
Labda tukianza, nimesikia yale majina yako kidogo yanakanganya. Unaweza anza kwa kujiintroduce kwa mtazamaji.
Asante sana. Mi naitwa Josphat Muchesia Mutsotso aka Mchungaji, na mimi ni mtoto wa wangapi kwa familia? Mtoto wa tatu kwa familia yetu ambaye tuko watoto kwa mama yetu tuko watano, and then baba yetu alibarikiwa na Mungu akaongezea watoto wengine wanne.
Kwa hivyo kwa familia yote brothers na sisters mko 9.
Yes, 9.
Thank you so much. Na ni vizuri nimesikia unaitwa, wacha mimi nitumie Josphat, ndio nimeelewa. Na watu wengi wanakufahamu sana. La wakati watu wanakuona kwenye media house, wanakuona ukifanya zile vichekesho, labda nafikiria maisha yako yalikuwa tu rahisi kutoka pale utotoni. So tukianzia, unaweza ukaanza kutuambia historia yako kidogo, tangu kuzaliwa kuendelea.
Maisha yangu yalikuwa yes, maisha ya kawaida ya kama ule mtoto mwingine. Nilizaliwa kama tu wale watoto wengine vile wanazaliwa, lakini kwa bahati mbaya ama nzuri, nikampoteza mzazi, mama. Na nilimpoteza mzazi, I think nilikuwa na miaka, let's say nilikuwa na miaka tuseme kama 14, 14, 13 hapo. Na sasa unajua ukishampoteza mzazi unaingia kwa maisha nyingine ambayo haukuwa unayatarajia.
Lazima maisha yakabadilika. And in this case sasa ni mzazi, ni mama ambaye ameweza kuaga.
Mama ameaga. So tumeachwa na baba, na baba alikuwa bado ana nguvu, so akaamua atachukua mke mwingine. Hatukuwa na choice.
Kwa hivyo baba yako aliweza kuwa mwanamke mwingine, na wakati alioa ule mke, maisha yalikuwa mazuri ama ule mama aliweza kuwalea vizuri ama maisha yalikuwa vipi kutoka hapo?
Sitadanganya, maisha yalikuwa magumu sana sana sana, kwa sababu wakati sasa mama aliaga tulikuwa tunaishi hapa Nairobi. So mzee alipooa, ikabidi sasa mama mwenye ameoa ni wa ushago, so si ikabidi achague mtoto mmoja kwa hawa watano aende na yeye kule nyumbani aweze kuwa anamsaidia. So ikakuwa kwa bahati nzuri ama mbaya, mimi ndio nilichaguliwa. So nikaenda na mama nyumbani ambaye ni mama wa kambo. So si tukaanza maisha, nikapelekwa shule kwenye darasa la kwanza, na nashukuru Mungu nilikuwa nafanya vizuri sana, lakini kwa bahati mbaya ama nzuri sikuweza kumaliza ile shule kwa sababu ya challenges ambazo zilitokezea.
Ina maana kwamba wakati ulichukuliwa ule mama akachagua kwamba yeye ndio utakuwa ukienda na yeye ndio utakayeenda na yeye, maisha hayakuwa rahisi ama hayakuwa mazuri jinsi ambavyo ulifikiria.
Yes, maisha ilikuwa ngumu sana. Kwa kusoma kwangu nilianza darasa la kwanza vizuri, la pili, la tatu, lakini nilipofika darasa la nne kwa muhula wa kwanza mambo ikaanza kuwa ngumu. Yule mama alikuwa anatengeneza chang'aa, so ikakuwa mimi sasa ndio na transport chang'aa. Ukiona sasa na transport chang'aa kutoka kwetu, mi ni mtoto mdogo, chang'aa vendor nikiwa young sana, so ikakuwa ngumu sana.
Ilhali wewe ni mtoto mdogo, sasa ukakuwa chang'aa venda mahali pale.
Sasa siwezi nikafuatilia na shule because shule iko only 5 days in a week, na unapata maybe siko shule siku mbili ama tatu, sasa hiyo wiki imeisha hivyo. So nilikaa chini nikaona, hii ni kama haita, maybe Mungu ni destiny yangu nisiende shule.
Na katika ile hali ya kuteswa, ama umesema ya kwamba mama wa kambo ulikuwa saa zingine upatiwi chakula utoshanishi na wale watoto. Ni mambo magani, ni mambo yepi mengine ambayo ule mama wa kambo aliweza kukufanyia?
Kitu kile kiliniudhi sana na kikanisumbua sana kwa roho yangu, alikuwa anashinda kila saa akitaja mama yetu. Tukihitaji kitu anasema enda kwa mama yako, Akupatie. Na ukiangalia pale nje unaona kaburi bado haijaenda chini, so unakuwa ile nini tena inarudi. Unaanza kujiuliza Mungu, why? Kwa nini uliruhusu nipitie? Kwa nini uliruhusu nikuje mama nizaliwe basi and then mama aage and then nipitie haya?
Kwa wale wamama ambao wameolewa katika zile ndoa ambao wamepata watoto kama yenu, yaani mzee ameoa mama wa kambo, amepata wale watoto, unaweza kumuongelesha ukamwambia nini kulingana na yale ambao ulipitia kwa mikono ya mama wa kambo?
Naweza nikawaelezea mtoto ni mtoto, na unajua mtoto hachagui. Seme kwa mfano bahati mbaya mama aage, huyu mtoto hata angeulizwa na Mungu ama angeulizwa mahali popote, kama unataka mama yako aage, atasema sitaki hata yoyote aage, hata mjomba. Because unajua sasa mtu mmoja akikuondokea kwa maisha inakuwa ni kama umelegea kidogo. Unaishiwa ni kama na nguvu. So maybe wale wa mama najua wako hapa nje na najua maybe wanatazama na wako na watoto. Na si lazima wakuwe tu ni watoto maybe wa bwana yako, inaweza kuwa pia ni mtoto ambao maybe umechukua ule, ama mzee amechukua le, ama ni mtoto maybe bahati mbaya ama nzuri mzee alipata nje na mkadecide mnataka kulea. Chukulia huyo mtoto kama ni mtoto wako, sababu alizaliwa, alibebwa miezi 9, mama yake alisikia uchungu yenye wewe ulisikia ukizaa watoto wako. So jaribu kama unaweza, Mungu akusaidie, ujaribu kuweza kuweka upendo ukuwe the same na watoto wako, because wakati unaonyesha upendo umejaa hapa alafu pale ni nusu, unaleta shida kwa hawa watoto, because tutagrow tukijua mama yetu ambaye ni mama kambo anapendelea watoto wake sana, ambao maybe amezaa nao ni yes kwa baba yetu, lakini anawapendelea sana. Tukigrow hivyo, hiyo kitu haitakuwa mzuri, inaweza leta shida.
Kwa hivyo ni muhimu ule mama wa kambo akakubali wale watoto na akalea kama ni wake, kwa sababu alimkubali ule bwana yake akiwa akijua kuna watoto. Na wakati ambapo ulikuwa unateswa ama mlikuwa mnateswa na ule mama wa kambo, baba yako mzazi aliweza kuwashikilia, aliweza kuwasaidia
Ai, baba yetu ni kama alimpenda bibi yake sana, sababu ungeenda umuelezee, hey, leo nimefanywa hivi na hivi, hakuwa anaongea. Hakuwa anaongea. So unawacha tu
kwa njia moja ama nyingine, alikuwa upande wa ule mke.
kwa upande wa mama.
Sasa tukiongelesha baba kama wale, unaweza ukamwambia nini wakati ameoa mke mwingine lakini ako na watoto?
Mimi kama naweza pata maybe nafasi ya kuongelesha mzee kama huyo ama baba kama huyo, naweza mwambia sana kwanza afikirie kabla hajaleta mama mwingine kwenye nyumba. Afikirie sana sana sana, because huyu ni mama ambaye hajakuwa na hawa watoto. Yes, kuna wamama ambao wanakuja mama kambo na wanalea watoto vizuri sana na hakuna shida, lakini kuna wale wamama wengine wanakuja sijui ni nini na waingianga, wanaanza kuchukia wale watoto. So naweza ambia tu either mzee ule ako pale nje ama baba, kabla kama watoto wamekuwa ni wale wanaweza kuwa wenyewe na wewe uko sawa, afadhali asimlete mama kambo, because mama kambo yes ataonyesha tu akiwa hapo picha nzuri, lakini saa ile atakuja kwa nyumba kila kitu itasambaratika. Sisemi ni wote, lakini kuna wale ambao wanamuogopa Mungu na wanajua mtoto ni mtoto.
Na baada sasa ya kuteseka pale nyumbani na mama wa kambo na maisha yakawa ni magumu, ulichukua hatua gani?
Wakati sasa maisha ilikuwa ngumu, kwetu ni Kakamega, mi ni Mluya. Wakati maisha ilikuwa ngumu nilipata wakati kuna sasa ndio nitoke kabisa, mama aliai nipiga vibaya sana hapa, na niko na alama nikiangalia na mkumbukanga, na hiyo kitu iliniudhi sana. Alinipiga sababu ya muogo.
Muhogo.
Muogo. So hii muogo ilikuwa ni natengeneza muogo na watoto wake wanalia, wanataka wapewe ile muogo, na nikawaambia bado haijaiva, so si lazima ni taste. Unajua muogo ukikula mbichi na pia ukule ile yenye haijaiva kwa watoto inaweza ikafurisha tumbo, na pia inaweza kulead maybe mtu hata anaweza kufa, because muogo unafaa kukula kidogo tu, na kama ulikula mbichi hufai tena kukula ile haijaiva, and then tena ile ikiiva tena ukule itakuwa mingi kwako. So nikaenda nikaangalia ile muogo nikapata haijaiva. So si nikaambia watoto bado mtahave kungojea. Hey, wao wakasema hapana. Wakaenda wakaambia mama yao mimi nakula lakini nimewanyima. So mama yake akakuja na kiboko. Unajua ushago unanga shati na kuanga tu na kakinyasa, shati ni ya Sunday.
Ya Sunday. So mama yake akakuja na kiboko. So aliponipiga hiyo kiboko ilikuwa ni kama iko na huku. Ikanishika hapa. So yeye hakujua, akafikiri nimeshika na mkono. So akavuruta. So kuvuruta nyama ikaanguka chini. Mimi nasikia mwili wangu ni baridi, nashindwa nini, kumbe ni damu. Sasa vile ilifika hapo nikaona hapa nitakufa. So ndio nikakimbilia kwa kazini yangu. Nikakuwa naishi na yeye kwa muda fulani, and then nikaenda nikaajiriwa kazi kule Kakamega ya kulisha ng'ombe na kazi ya nyumba tu, kulisha ng'ombe na kufanya kazi ya nyumba, ambapo nilikuwa nalipwa shilingi 500 kwa mwezi. Yeah. So nikafanya fanya kidogo. After nilifanya nikatafuta fare nikakuja Nairobi.
Umeweza kutoka pale ushago ama pale nyumbani Kakamega kwa sababu mashida yamekuwa mengi. Sasa umefika hapa Nairobi. Maisha yalikuwa vipi?
Nilipofika Nairobi maisha pia ilikuwa si ati ni rahisi. Ule mtu ulikuwa unajua ambaye ni ndugu yako, pia mambo imeenda mrama. So ikabidi nikimbilie mahali tu kungenikubali ni kwa street. Huko kwa street hapa Nairobi. Kwa street nataka kushukuru sana watu kutoka Central. Kwa street nilikutana na watoto ambao walikuwa wanatoka Central.
Ambao walikuwa pia wao ni street children.
Vijana, yes, vijana. Wasichana na vijana. So tukakuwa marafiki polepole hivyo, polepole polepole. Obvious unajua kwa street kuna ile bullying na nini, lakini kupitia hiyo bullying mnaendelea kuwa marafiki and then mnakuwa marafiki kabisa. Mna bond, so mnakuwa nyinyi ni familia moja.
Mnazoeana sasa.
Wanajitanga Black Army. So pale kwa street nikakutana na hao vijana na wakaniambia kitu moja, if you want to survive hapa, jua Kikuyu.
Sasa ikabidi wewe kutoka Kakamega
Muluya ametoka Kakamega, anafaa kujua Kikuyu.
lazima ajue.
Wakaniambia na unajua hiyo Kikuyu si nilikuwa nalipia, si ati walikuwa wananifundisha hivyo. Lakini nashukuru Mungu nilikuwa nalipia. Nilikuwa shule nikipata kobole 10 namwambia ananiambia haya kwa Kikuyu sasa unasema hivi, atiriri we mwega. Na mimi nashika, unaona sasa. Pole pole hivyo, pole pole hivyo nikaendelea nikashika Kikuyu yote. Nikawauliza kwa nini mnanifundisha Kikuyu? Wakaniambia hapa watu wetu sisi wakijua wewe ni wao, they will give you.
Wakikuyu wenzao.
Wakikuyu wakijua wewe ni Mkikuyu, watataka kujua wewe ni wa wapi, lakini watakusaidia. So watakusaidia ile chakula, ile 20 bob nini. Wakati huo 20 bob ilikuwa mingi. So hivyo ndivyo nilipatikana hapa na hivyo ndivyo nilijua Kikuyu.
Ndiposa nimesikia unajua Kikuyu yote kila neno. Na uliweza kukaa ukiwa street boy kwa miaka mingapi? Ama tutumie tu ile street boy, uliweza kukaa kwa muda miaka 4.
Miaka 4. Miaka 4. Nilikaa hapo miaka 4.
Kukula kwa mapipa, kulala kwa barabara, kwa vibanda.
Kukula kwa mapipa na asikuwahi kuwa mgonjwa hata siku moja. Wewe umewahi kutana na chokora kwa hospitali?
Aha, hapana.
Hata mtu amewahi kuambia ati chokora amepelekwa ndio huyo kwa ambulance? Mungu anangojanga watu wake. Kuna tu vile Mungu anangojanga watu wake.
Hata baada ya kukua mnakula zile chakula chafu, saa zingine haupati.
Chakula chafu, sijui nini. Saa zingine hata uogi. Nasikianga hapa watu wamekaa siku 2, 3 hawajaoga wanaanza kusema oh sijui nasikia aje. Huko uogi, unaoga siku ile mvua umenyesha. So Churchill tukaenda mara ya kwanza, tulikuwa tunatembea mguu kutoka Kawangware mpaka Carnival.
Kutoka?
Kwa either ukipata mbao unapanda gari kutoka Kawangware mpaka namba 8 and then namba 8 unakata shortcut Kibera unatokezea Lang'ata Carnival.
Kwa sababu hakuna pesa, hakuna namna.
Hakuna pesa. So alafu hivyo hivyo polepole tu tukachukuliwa mara ya kwanza, tukaonekana kwa TV, tukakuwa excited sana. Tukashukuru Mungu. Lakini sasa tukaonekana kwa TV mara 2. Ya tatu tulipoenda tukuonekana. Tukafanya show 7 ambazo hazikuenda mahali popote. Lakini kumbe ni I think vile mimi niliona alikuwa ni Mungu anatujaribu. Usipoenda TV utafanya nini? So tukakosa TV kwa show kama 7. So tuliporudi tukaambiwa haya sasa this week Churchill ndiye anawa introduce. So unajua tulikuwa tunafanya ile row, Churchill row ya Thursday.
Churchill, yeah.
So tukaambiwa this time nyinyi mnaenda mtaperform main show.
Now ni kwa Churchill show.
Sasa Churchill ndiye atawaita. Unajua sasa unaitwa na Churchill wewe. Mtu hata hujasoma, hujafanya nini, mtu tu ako tu hapo chokora.
Mtu ambaye
Tukafurahi tukasema sasa tulikuwa na baridi kwa tumbo. So tukafanya, tukaitwa na Churchill, tukafanya show, watu wakapenda. So Churchill show sasa ndio ikakuwa nyumbani
Na sasa ile show ambayo mlifanya naelewa ya kwamba mlikuwa mnafanya wewe na mtumishi, ikawa sasa imekubalika.
na mtumishi Yesu. Imekubalika, watu wameipenda sana, watu wakaipenda sana. Na hiyo bado ikaenda ikatufungulia mlango. Huyu huyu mtu ambaye hajasoma Nakumbuka bado ndio Chokora ametoka hapa juzi. Mungu akafungua, yes.
Amekuwa chokora for 4 years na ndio sasa huyu tunamuona kwa TV.
Ndio huyu Churchill anaonekana kwa TV, hata watu wanaanza kushtuka. Mungu akafungua njia sasa. Wakati tukiwa kule kwa Churchill, imagine tukaitwa State House. Tunafaa kuperform Mashujaa Day. Mashujaa, mi wakati huo niko na miaka sijui ngapi. Nashindwa, mashujaa si ni watu wanafaa kuwa wamekaa, wamefanya kitu kwa hii nchi yetu.
Wale wazee.
Tukaambiwa mna perform Mashujaa
For the first time
for the first time. Na unajua kwanza chenye na, unajua watu
Josphat hajasoma.
Josphat hajasoma, na nikiperform hapo unaweza enda uangalie hiyo video ya Mashujaa, na nilikuwa kadogo. Nashukuru my wife amenitengenezea ugali.
Amefanya kazi.
Wakati tulikuwa tuna perform tulikuwa na pesa yetu kwa mfuko 300,000.
Unalipwa, unapatiwa pesa kwanza.
Eni unapewa pesa yako unaingia nayo pale kwa stage una perform ukiwa nayo. Niko na ka 150 kwa mfuko.
Wow.
So una perform pale uko na 150, uta perform hata unashindwa nini sasa utafanya? Uko na pesa and then una perform mbele ya president. Ni kiki urenda? Ni nini ingine unataka? Huyo si Mungu.
Najua hata unaweza kuwa ungekuwa umesoma lakini ile masomo ingekufikisha mahali kama pale.
Sasa ningesoma obvious ningechelewa kukuja Nairobi. Unaelewa? Ningechelewa kukuja Nairobi na bado singekuwa nimeokoka because destiny yangu ilikuwa niokoke Nairobi. Ushago nani ana preach? Na kuna kudundu, kudundu ni ya kuokoka.
Na kuna chang'aa.
Na kuna utaokoka saa ngapi? So destiny yangu ni ilikuwa nikuje Nairobi. Na destiny mimi nilikuwa naambia Mungu, we Mungu, we fanya kazi yako. Asante Yesu.
Asante mwami.
Mtumishi.
Mchungaji.
Mtumishi.
Mchungaji.
E Papa unijaze roho niweze kumushinda shetani.
Unijaze roho niweze kumshinda shetani.
E Papa unijaze roho mimi niweze kumushinda shetani.
E Papa unijaze roho niweze kumshinda shetani.
Watu wakikula mira ni nani atakula kunde? E Papa unijaze roho niweze kumushinda shetani.
E Papa unijaze roho niweze kumshinda shetani.
Vijana wakifuta bangi ni nani atafuta hewa? E Papa unijaze roho niweze kumushinda shetani.
E Papa unijaze roho niweze kumshinda shetani.
Asante Yesu.
Asante mwami.
Ndio.
Thank you so much. Asante sana Josphat kwa kutuchangamsha, kwa kushare story yako na at least tukaweza kujua ya kwamba mtu hutoka mbali.
Karibu sana. Karibu.
Shukran sana mpenzi mtazamaji wa Mwangaza TV kwa kuweza kutazama kipindi cha Nafasi Nyingine Mwanzo Mpya siku ya leo. Na ni tumaini yangu ya kwamba umeweza kuchangamshwa, umeweza kufurahia, umeweza kusoma mambo mawili matatu ambayo yataweza kukusaidia katika maisha yako na ukajua ya kwamba watu wanatoka mbali wakifika ambapo unapowaona. Ukiona Josphat akiwa pale akikuchekesha, akikuburudisha, unajua ya kwamba ni kazi ambayo Mungu ameweza kutenda ndani ya maisha yake, kuona ya kwamba aliweza kulelewa na mama wa kambo, ameingia katika mambo ya street, lakini siku ya leo ako na ushuhuda ya kwamba ameweza kupata nafasi nyingine ndani ya maisha yake. Pia wewe ambao uko pale na ungependa kushare ama kusemezana na sisi kwa jambo lolote, tunakupatia nafasi kupitia nambari yetu ya rafa ya 22914 ama kwenye Facebook ni Mwangaza TV na kwenye YouTube ni Mwangaza TV Kenya. Tutaweza kupatana nawe juma lijalo. Mungu akakubariki zaidi na ukajua ya kwamba katika Yesu kunalo tumaini. Nimekuwa wako Margaret Wangari K.